Mtu mzima kwenda kukichukua kitoto kidogo, sijui hukumu yake itakuwaje, maana haijatajwa ndani ya Qur'ani moja kwa moja.
Afungwe maisha yake mpaka uhai umchukue jela.
Baadhi, kuna bibi mmoja ndo akamchukua ile mtoto kumwangalia, akamtawazisha na akampelekea baba yake, akamvalisha chupi nyingi.
Ni katika tukio la kuhuzunisha na kusikitisha kwa mtoto mwenye umri wa miaka 3 aliyetaka kunajisiwa na mvulana anayedhaniwa kuwa na umri wa miaka 25 hadi 30 katika shehia ya Mwanyanya kwa Goa. Mshindo TV ilifunga safari hadi kwa baba mzazi wa mtoto huyo juu ya kutufahamisha kwa kina juu ya mkasa mzima jinsi ulivyotokea.
Jana tulipata tatizo la mtoto wetu, ushanifahamu mida ya saa 4 za asubuhi. Alikuwa yuko nje ya nyumba yetu, ushanifahamu, akicheza na wenzake yani barazani. Unaona, kwa hivyo mida ya saa 4 hivi mimi nimetoka zangu nje kumchukua mtoto ili kumleta kwa bibi yake, ndo anakushinda. Sisi sote tunakuwa tunaenda kwenye mapilika kutafuta riziki. Kwa hivyo kwa bahati mbaya mwanangu sikumuona nje. Ikabidi majirani, unaona bwana, nimewafahamisha ili kunipa ushirikiano wa kuweza kumtafuta mtoto wetu. Kwa hiyo tumejaribu kuzunguka takriban mtaa wetu wote, hatukuweza kumpata mtoto kwa muda huo. Unaona, baada ya kama dakika 25 hivi mtoto anarudi nyumbani analia. Unaona, kwa hiyo majirani wakanitafuta mimi sasa, kwa sababu mimi nilikuwa bado niko katika harakati za kumtafuta, wakawa wananitafuta mimi, ushanifahamu, kuniambia kwamba mtoto karudi nyumbani. Kwa hiyo na mimi nimerudi, ushanifahamu, kuja kumuona mtoto, ushanifahamu, amerudi analia na chupi hana na viatu hana. Kwa hivyo majirani, ushanifahamu, wakajaribu ku watu wazima, wakaja kwanza wamepata mshtuko, kwa nini mtoto karudi hivi, wanamtazama sehemu zake za siri labda, ushanifahamu, kama kuna tatizo lolote, ushanifahamu. Kwa hivyo mimi nikaona kwamba wasifanye hatua yoyote, mtoto kwanza tumpelekee kunakohusika. Unaona, kwa hivyo ikabidi nichukue chupi nyingine ndani ya ziada nimveshe na nimpe kitu chochote ambacho anapenda kula, ushanifahamu, ili kumnyamazisha na nifanye hikma yani ya kumshusha ile hasira zake, anipeleke wapi kwa chango yake na chupi. Kwa hiyo mtoto akajaribu kunifahamisha, nikampakia kwenye Honda, najaribu kumfahamisha, mama umeacha wapi nguo yako? Ananiambia nimeacha huku. Kwa hiyo mtoto kanipeleka mpaka eneo la tukio yani. Nikajaribu kupiga hodi kwenye ile nyumba, ile nyumba iko kimya yani, haiishi mtu yoyote. Kwa hivyo kilichotokezea ni kwamba kuna jirani alikuwa anapita anaenda kuchota maji, nikamuuliza vipi hii nyumba kuna mtu anakaa? Ananiambia hamna mtu humo. Nikamwambia basi mwanangu katoka humu ndani na hana nguo. Ushanifahamu? Na hapa ndo kanifahamisha ameacha humu ndani nguo yake. Kwa hiyo mimi akaniambia wewe mpitishe tu kwenye ukuta wa kifensi kifupi tu kwa sababu. Kwa hiyo mtoto nikamvukisha kile kifensi akaenda nyuma ile nyumba. Ushanifahamu? Akatoka, namuona anatoka sasa, anakuja ananifuata mimi huku nje, baba hii hapa viatu vyangu na chupi yangu hii hapa. Kwa hivyo mimi nikapata mshtuko, ile nyumba baada ya kuona na iko kimya, sina msaada wote, nikaruka ile fence kwenda kule ndani kutazama kwamba kuna mtu gani au kuna kitu gani. Kwa hiyo mimi katika kufika kule nyuma nimemkuta jamaa kalala. Sasa sijui kama alikuwa ananiektia au vipi, lakini jamaa yani kalala, ni mtu mzima. Ushanifahamu eh? Lakini kwa mtazamo yani ni kijana wa kihuni. Si mtu ambaye amestaarabika. Unaona? Kwa hiyo yuko uchi wa mnyama. Yuko uchi wa mnyama. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikawaita sasa majirani wenzangu kuja kutoka ushahidi na kuwatafuta viongozi wetu wa mitaani kama masheha, wasaidizi wao masheha na vyombo vingine, ili kuja kuliona lile tukio kupata ushahidi. Kwa bahati wakafika, ushanifahamu, viongozi wetu. Kwa hiyo walipofika wakatugia ushirikiano wao, wakawapigia polisi, wakaja kwa ajili ya kumchukua yule jamaa kwenda naye polisi. Kwa hiyo tukatoka na yule jamaa mpaka polisi, na polisi wakatuandikia, ushanifahamu, barua ya kwenda hospitali kwanza kwa ajili ya uchunguzi wa mtoto. Pepsi. Kwa hiyo na sisi, ushanifahamu, mtoto, ushanifahamu, ikabidi tuende naye hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Yule jamaa akawa amewekwa ndani kwa muda, kituo cha polisi cha Bubu. Sisi tukaenda hospitali yetu ya wilaya ya Magharibi A, yani Mbuzini, kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo pale tukapata msaada wa madaktari. Unaona bwana, kwa kumchunguza mtoto, ushanifahamu, Na walichokisema wao kwamba mtoto hajaathirika, yani ushanifahamu kimaumbile, unaona bwana, lakini kapata michubuko. Kwa hivyo wakatuandikia ile ripoti wakasema sasa nyinyi rudini polisi, alafu sisi tutawasiliana na polisi. Kwa hiyo sisi tukarudi polisi na zile ripoti zote tukaziacha pale pale hospitali. Kwa hiyo sisi tulirudi polisi tena nikakutana na wapelelezi wakanichukua maelezo, ushanifahamu kuhusiana na kesi mzima ilikuwaje. Na wamenihitaji leo saa 4 asubuhi nirudi polisi kwa ajili ya kuwachukua wapelelezi kuja kuangalia eneo la tukio, mtoto alipochukuliwa mpaka kwenye ile nyumba ambayo amepelekwa. Kwa hiyo kama mzazi, ushanifahamu, ni tukio ambalo linaniumiza sana. Linaniumiza sana, unaona, na naomba viongozi wetu wa kiserikali, wa mitaa, masheha, ushanifahamu hili jambo, ushanifahamu, wajaribu yani kulipa nguvu sana, kwa sababu ni matukio ambayo sasa hivi kwetu sisi yanatokea mara kwa mara na yalikuwa hayapo yani kipindi cha nyuma.
Mara baada ya kuzungumza na baba mzazi wa mtoto huyo, Mshindo TV ilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashuhuda walioweza kushuhudia mkasa mzima jinsi ilivyokuwa. Kadhalika sheha wa shehia ya Mwanyanya wanaeleza.
Nilipoingia mimi kweli nilimkuta huyu mwanamme yuko uchi kama alivyozaliwa, na alikuwa ameakti kwamba amelala. Chupi ya mtoto ilikuwa pale, viatu vya mtoto viko pale. Yule mtoto alikuwa anatafutwa na baba yake kipindi kirefu sana, alikuwa haonekani, yani kiasi cha kutolewa na yani kutolewa tu katika nyumba yao mlangoni, yule mtoto ikawa pale pale haonekani. Kwa kweli wakaja wakatafuta wakatafuta yule mtoto, ikawa anatokezea hivi, kuna baadhi ya watu wake wanaokaa jirani yake, ikabidi wakamchukua yule mtoto na kumwangalia, chupi hana wala viatu hana. Yule mtoto alikuwa analia. Baadhi, kuna bibi mmoja ndo akamchukua yule mtoto kumwangalia, akamtawazisha na akampelekea baba yake, akamvalisha chupi nyingine. Nadhani yule mama alikuwa kashajua kwamba yule mtoto kashabakwa, lakini alikosa kwamba uvumilivu au akakosa kwamba aseme nini kwa babake. Ikabidi yule baba hakuambiwa wakati ule ule kama mwanae tayari kashabakwa, kwa sababu tulikuwa tunaona vibaya labda au vipi, ikiwa kama yeye ni mwanamke na pale kumejaa watu. Ikabidi akamtawazisha na akavalishwa chupi nyingine. Sasa yule baba anataka kumchukua mwanae kumuingiza katika Honda, ikabidi akamjaji, mwanangu, niambie, kile kitoto kwa kweli ni kidogo sana, umevuliwa nguo wapi? Ndio alipoonesha na watu waliporuka kweli wakamkuta na ile chupi ya mtoto iko pale pale, kila kitu. Na mimi mwenyewe ni shuhuda wa kwanza ambaye niliona kile kitendo. Tuliruka ukuta kwa kweli, hatukuhofia kwamba tutaumia au vipi. Sisi tunawaomba hii adhabu ya miaka 30, Mama Samia, Hussein Mwinyi, tunakuomba wewe ndo rais wetu wa Zanzibar, simamia hili swala kwa mapana na marefu. Hawa vijana wetu au watoto wetu, kizazi chetu kinapotea, wanatoka mbali wanakuja hapa kutufanyia uchafu kama huo. Jamani, tuwe makini hili swala. Serikali tusaidieni, hawa watu wafungwe miaka 30 au wanapopatikana masheha wasiwazuie, wakatwe.
Naomba serikali kwanza, watu wakipatikana kwanza wapigwe bakora kwanza. Sheria ya mwanzo kwanza iwe wajibu kwanza kupigwa bakora, huyu mtu apigwe bakora, halafu ndo serikali inamtia ndani, wanatiwa ndani, asitolewe mpaka hukumu yake ipite, ni kufungwa miaka 30 jela. Na akitolewa akirudia tena hiyo sasa kufungwa maisha yake. Hilo jambo akilirudia tena afungwe maisha yake mpaka uhai umchukue jela.
Kwa majina anaitwa Hassan Rajab Bakari, sheha wa shehia ya Mwanyanya, wilaya ya Magharibi A. Jana mida ya saa 4 nilipokea taarifa nikiwa shamba Donge Msibani kwamba kuna tukio limetokea katika shehia yangu ya mtoto kudhaniwa kwamba kabakwa. Na mimi busara niliyochukua, kwa kuwa nilikuwa kule, nikampigia mjumbe wangu, lakini huyo mjumbe wangu hajafika. Kulikuwa na sheha, kwa sababu kwa kawaida tunafanya kazi kwa mashirikiano. Sheha jirani alikuwa tayari kafika, sheha ambaye anaitwa Juma Sheha wa shehia ya Kwagoa alikuweko kwenye tukio, nikampa msaada wa mjumbe wangu, wakalishughulikia hilo swala. Kilichojitokeza pale, mtoto huyu alichukuliwa na baba yake, kwa sababu alichukuliwa, masafa aliyochukuliwa alikuwa ni zoni J.
Akaondoka, kitendo kilikwenda kufanyiwa kwenye zoni I. Kwa hiyo humo ndani ambao kwamba alikwenda kufanyiwa hicho kitendo, inasemekana muhusika au mhalifu huyo alikutikana kachukuliwa na usingizi. Sasa sijui kama alikuwa kalewa ama kuna mizimu ya hao watoto ikawa imemwangusha hapo, sijui, lakini alikutikana kalala hapo usingizi, na ikafanywa ripoti polisi. Polisi wakaja wakamchukua muhusika, wakaenda naye polisi, na muhusika akapewa PF3 ende hospitali. Mimi nilichokifanya baada ya kurudi, niliwataka hao watu ambao limetokea tukio, nikawa nao ofisini hapa, tukajadiliana, wakanipa na mrejesho hospitali. Kilichotokea kwamba baada ya kuonana na madokta, huyu mtoto alifanyiwa brush na mbele akawa hakuumia, nyuma kachunika kidogo, lakini hakufanyiwa kile kitendo kwamba aliingizwa na kuweza kujeruhiwa. Alifanyiwa brush na matokeo yake yule mtoto akawa yuko kwenye hali nzuri, alichopata ni mchubuko kidogo tu nyuma, tofauti na mawio ilivyoeleza leo asubuhi. Kwa hiyo mimi nitoe wito wananchi wangu, tushirikiane na kutokomeza ili wimbi la uhalifu huu, sababu tayari siku hadi siku tunakwenda, lakini inatokezea kitu kama hiki kinatuathiri, si vizuri, inatuletea mashaka kwenye vilezi vyetu na mambo mengine.
Ilivyo bahati, Mshindo TV ilipata nafasi ya kuzungumza na Dr. Muhiddin Maalim Siasa, shekhe na mwanazuoni mkubwa hapa visiwani Zanzibar, na ametia neno juu ya tukio hili.
Labda nirejee katika aya ile ya tendo lenyewe kubwa. Mungu anasema katika surati Nur, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma miata jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada ulaika. Anasema mzinifu mwanamme na mzinifu mwanamke, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma miata jalda, wapigeni kila mmoja mijeledi 100. Wala taakhudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, wala msichukue huruma katika dini ya Mwenyezi Mungu. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kama nyie mnamwamini Mwenyezi Mungu. Waliyashhadu adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, na wahudhurie juu ya mateso haya ya hawa mzinifu mwanamke ambaye hajaoa au kuolewa. Ama alokuwa kashaoa na kuolewa, ashaykhatu washaykh fajrihuma batatan iza zanaya ila an yamuta. Aya hii ilikuwemo ndani ya Qur'ani, lakini imetolewa mtu mzima aliokuwa shaoa na kuolewa, hawa wapigwe kwa mawe mpaka wafe, ile adabu yake, ghadhabu za Mwenyezi Mungu kwa tendo hili. Sasa ikiwa hivi tu kwa wale aliokuwa hajaolewa na kuolewa, adhabu kali hiyo, seuze sasa mtu mzima kwenda kukichukua kitoto kidogo miaka 3, ufisadi uliokuwa juu kabisa. Sijui hukumu yake itakuwaje, maana haijatajwa ndani ya Qur'ani moja kwa moja, lakini hapa inakuja ile consideration, ukaa ukazingatia ikiwa yule anapigwa kama vile na yule apigwe mawe mpaka afe, mtu mzima kama huyu kwa mtoto mdogo anokuwa anamwathiri kama hivi, sijui hukumu yake bila shaka itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo wako majaji na shughuli zao. Katika hukumu ya dini pia kuna utaratibu wake. Kuna kitu kinaitwa ta'zir. Ta'zir, kuna hard punishment, hii inatokana na Mwenyezi Mungu kama alivyotaja. Halafu kuna retaliation, hii inakuwa kisasi, mtu kafanya hivi kafanya hivi. Na ta'zir hii anaachiliwa jaji kuhukumu kwa maslaha ya umma. Almaslahatu al-am tuqaddam min almaslahati al-khassa, maslaha yale ya pamoja yanatangulizwa kuliko maslaha ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo wao katika kipengee hichi ta'ziri anazingatia jaji mwenyewe kiasi gani kwa balalo kwa kaifanya mtu huyu kutoa adabu, lakini automatically it could be a severe punishment, yani adhabu itakuwa ni kali kupindukia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru, atusaidie kheri, atutakase na jamii yetu hii na mambo maovu kama haya, na wale wanaofanya hivi inabidi wachukuliwe hatua zilizokuwa nzito ili kukomesha yasiendelee katika jamii. Birahmatika ya arhamar rahimin.
Ni jukumu letu sote kupaza sauti juu ya upingaji wa matukio kama haya. Langu jina ni mimi Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Hassan Said. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Mshindo TV.